So yeah, wakazi hapa Beberu. Now the real elephant in the room ni the actual tuzo zenyewe. The management, the preparation, the event, it was disappointing to be honest. Inasikitisha sana. Kwanza niseme hiki, tuzo kuja Tanzania ni kitu kizuri sana kwa sababu kwanza inaleta spotlight, inaleta hamasa kwa wasanii wetu, na kama hivyo ikuja tuzo, kulikuwa kuna panel discussions, watu wanapata elimu ya kufahamu, wamekuja watu kina Sean Garrett nani, D'banj, so ni kitu kizuri sana. Na hiyo spotlight tunaoipata ina make sense, na of course zikaenda Zanzibar ambayo ni hub ya tourism. Wami ukiondoa Arusha, Moshi with the Kilimanjaro, like, yani the hub ya tourism, Zanzibar is almost synonymous with tourism. So imeenda Zanzibar, so ni utalii, yani tuna advertise, unaona, alafu na ni fursa kwa watu wetu wa nyumbani ambao ni stakeholders ambao wanauza vitu, mahoteli, wanauza vyakula na nini, yote hiyo ilikuwa ni fursa. So it was a very good thing. Alafu chachu ya wenyewe wasanii sisi kutaka kuwa part of the stage au kutamani next time around uwe part of the tuzo, it's part of the nominees, yani hamasa yake ni kubwa sana. Lakini kikubwa zaidi lengo lilikuwa, na kuna watu wanaohusika nilikuwa nishaongea nao zamani kwamba we want to kuileta Bongo Flava kwenye dunia, tuiweke kwenye forefront, kwenye spotlight, kwa sababu nyie watu wengi hamfahamu, as much as sisi tunafanya vizuri hapa locally nchini kwetu, of course sio mimi sipo hapa sasa hivi, lakini ninavyomaanisha hapa ni sisi as Tanzania na muziki wa Tanzania wa Bongo Flava, kwenye kimataifa tu bado kabisa, ni hiyo tujidanganye. Yes, tuna wasanii wamesainiwa Sony, wamesainiwa Wana, unaona kuna wasanii washapata hit songs ambazo zimechezwa TikTok, nchi za nyingi zimepata airplay huku, kuna show hapa na pale West Africa, East Africa, some even Europe, America, lakini bado yani haipingiki. So moja ya tatizo kubwa watu msilolifahamu ni kwamba mziki wetu sisi hauna wadau wasemaji. Unaona kuna kitu kinaitwa publicist. Hakuna publicist ambao wanaongea kwa niaba ya muziki ya wasanii. So publicist wale ndo wanakuwa wanaandika articles, wanadeal na curators ambao wanaweka watu kwenye ma playlist, ndo unaweza ukapata opportunity ya kuitwa sijui MTV, kuitwa sijui kwenye show gani hizo. Wale wanatoa kwenye ma magazine placement, yani ma placement yote yanatokana kwamba wale publicists wamesifia, wameelezea kiundani na kiufanisi na jinsi ambavyo technically ulikuwa vizuri, ili watu wawe na curiosity ya kutaka kujua zaidi. So hatuna publicity kabisa, na hatuna publicity. There are no documentaries za Bongo Flava. Hakuna movie ya Bongo Flava. Tuna ma legend kibao, story zao hazipo YouTube. Kuna ma legend kibao, kazi zao hazipo Wikipedia. Hakuna kitu kinaelezea Bongo Flava kiunaga ubaga. Unaona, there's nothing about us. So muziki wetu hauna story. Kama hauna story, hauna chimbuko, hauna ulegend wake ule wote haupo, uhalisia na nini, inakuwa ngumu watu kuupa manakshi mengi. Unaona, lakini muziki ya wenzetu Afrobeats kuna hadi tayari ipo official documentary, kuna nini, kuna unaambia watu waliokuwa Uingereza wakarudi, waliokuwa Marekani wakarudi, wa hapa kina Sunny Ade wakafanya hiki, huyu akafanya hiki, DJ Jimmy Jatt akafanya hiki, yani vitu vinaanza unaambiwa kuanzia mwaka 70, 70, 75, yani wakati Marekani hip hop inazaliwa na huku wale watu wa Afrobeats walikuwepo, wanakuelezea kwamba kwa nini sio Afrobeat ni Afrobeats, Afrobeat ni ya Fela Kuti, yani hivi vitu, historia is rich. Sisi hapa hatuna documenting ya historia yetu na hakuna archives za historia ya muziki wetu. Hiyo inatuumiza sana. So tuzo kuja ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ni one of publicity na spotlight, na kama vile ulivyoona kwenye stage nusu ya performers walikuwa ni wa Tanzania, so it was like a opportunity for kuileta muziki wa Tanzania mbele ya dunia. Sasa tatizo linakuja ni kwamba fursa ikija lazima uwe umejiandaa, because there is never second chance to make first impression. Sasa kama fursa imekuja hapa mjajiandaa, then itakuwa kwamba kumbe ndio maana hata tulikuwa hatuji. So now hii hapa ina the plot thickens because kuna mawili. Je, tuzo inavyokuja waliokuwa na run shughuli ni wabongo au waliokuja Trace wakasema tupisheni tufanye mambo yetu? Kwa kuna mambo mawili. Je, walikuja wakasema tupisheni tufanye mambo yetu alafu hakutaka kuwasikiliza wabongo, au wabongo walijifanya sisi tunaelewa tuachie, alafu tukapiga maboko yetu ambayo tunayapiga daily nyumbani? So there's that ambiguity there kwamba blame iende kwa nani. Na kiukweli Waliotuletea tuzo na wale kama walikuja mbele na kuongea na kusema kwamba yo tunafanya hiki hiki na hiki na hiki, which is a great thing and we commend them, waje mbele waseme what went wrong, because swala la time management ilikuwa tatizo. Yani imagine tuzo kubwa, stage inafungwa leo, kesho show, wakati nyie mmeona kabisa wakati wa Castle Lite Unlock zote zilizofanyika Dar es Salaam, hata show za Sniper Montana za Straight Up Vibes, anakuja msanii mkubwa, stage inaweza ikafungwa wiki baba, umenielewa? So it's like Fiesta, stage inafungwa wiki, unaona, yani huwezi kufanya eti leo kesho umefunga, alafu especially kwa kuipeleka Zanzibar kwenye beach for the first time na changamoto za maji kupwa na kupwaa na upepo na miti na nini, yani it's like hujajiandaa na vitu vyote hivyo. It's like acoustics unazipataje pale? Unaona, kwa nini basi msingezifanyia Ngome Kongwe? Ngome Kongwe tu palivyojengwa tu tayari ni acoustically treated. Yani Sauti za Busara pale kuna stage huku na huku, mziki wa huku unalia huku unalia na huku na huku hauingiliani. So just that, imagine. So understanding, je, yeah, aliyeleta alikuwa na uthamini muziki au ilikuwa ni a business deal? Sababu kumbuka huu muziki tunaofanya kuna watu wako strictly for business na aesthetics hizi, unaona, commercialization, na kuna wengine wanajali muziki, unaona. Sasa watu wanaojali muziki hawawezi kujisubject kwenye vitu ambavyo vinafanywa hivyo kiholela na kioyaoya. So that was a very big problem, the management, the time management, the vitu, nani anapanda nani anapandi, kwa nini mnachelewa hiki, unaona. Yes, tunawalaumu baadhi ya wasanii wetu kama vile hawakuperform vizuri, lakini they were under a lot of pressure, na proof ni hiyo, Alikiba nasikia hakuperform because it's like akaona sasa hii ishakuwa jao. Lakini Marioo, Nandy, sijui Zuchu, Diamond, Harmonize, wote hao it's like they were not performing the way ile comfortably ambavyo walikuwa wamepanga wa perform. Unaona, so that shows you that as much as we are blaming them for not giving us the best show, lakini vile vile there was a lot going on. Mimi mwenyewe nimeperform mwaka jana Sauti za Busara, I was under a lot of pressure. Na wakati tunataka kupanda bado dakika 5 kupanda, bado hatumuoni mpiga gita haonekani. So imagine, so it's like imagine bana hii, and at the same time hapo useti kamera si nini wala hamjasali, mnasali vipi mtu hajafika, yani all those kind of issues. And then upo kwenye stage una perform, unaambiwa eti muda umeisha, yani it's like there's a lot of things unaona going on at the same time. And then sasa hizi za kubadilisha badilisha hapo na hapo, kwanza ni kuchukuliana poa, some of the artists kuwachukulia poa na kutothamini ukubwa wao walionao na kuonyesha. Na wabongo tulifanya show off kweli, mandege kila mtu kaenda na private jet, magari na nini, so madharau kwa ile investment yao waliyoweka ya showmanship na nini. So that was a bigger problem kwangu mimi, na I don't know man, I don't know, I don't really how to put it, mpaka tupate official statement kutoka kwao ndo ita make sense zaidi, kwa sababu kama nilivyosema, au Trace wenyewe ndio wakulaumiwa au ni kutokuelewana kati ya local team na Trace ndio tatizo kubwa, unaona, au hamna mtu alikuwa anajali, sababu kumbuka vile vile is business. Kwa mfano nadhani lile bango lenyewe la Trace pale sijamuona Tyla, lakini nadhani yule demo alikuwa amechora pale ana advertise ni Tyla. Yani huyu Rema anaimba kuna bango nyuma screen inamchora Tyla, I think that's Tyla. So I'm like, man, ananadiwa nani? Yani, no, watu wako hapo wengine, lakini official bango kakako kasichana kengine, yani shagala bagala. So nasikia hata issue za logistics, kuna baadhi ya wasanii wali feel kama vile wako wamepunjwa, wamefanyiwa vitu ambavyo sio vya kiheshima kidogo, so issue like that. So kama ni timu zetu za local, well, tunajizoea local, tunazingwaga mara nyingi sana, ni bongo, bongo bana, sisi sijui, unaona. Lakini nadhani Trace kwenyewe kutakuwa kuna tatizo kwa sababu hata jinsi ambavyo tuzo zilizotajwa pale, alafu baadaye tukaanza kusikia mara huyu kashinda tuzo, huyu kashinda tuzo, category ambazo hata hazikuwepo, kwa hiyo ni kama vile wanajaribu kushibashiba, kuzibaziba mashimo. So I'm like, come on bro, I mean Trace is originally ni ya Ufaransa, acha hii Trace Africa, East Africa, sema vitu gani, yani wale ni Wafaransa, it's like it's big, unaona, wanafanya vizuri South America, yani ni kituo kikubwa na kibongo bongo. Sisi tumekuwa nakumbuka bongo hapa miaka 5, 6, 7 nyuma hapo, yani mtu akicheza MTV, Channel O anaona kawaida tu, ngoja acheze Trace. Trace ilikuwa Trace Urban ilikuwa shida. So the way ambavyo wabongo wanaichukulia Trace na walikuwa wamekamia na kuiheshimu, alafu wamekuja kufanya vitu subpar, kusema kweli that's very disappointing and we really need an explanation ya ili kama kweli tunataka to learn, unaona, kama ambao watu wanawakamia waimbaji, Basi na waandaaji nao wanatakiwa wakamiwe equally ili tuweze kupata something ambacho ni meaningful, tuende mbele. So that's my take about kwamba the real elephant in the room ni waandaaji kuliko hata lile swala la waimbaji wetu kuimba kwa kiwango cha wastani. I'll be back for more.
Epana, mwenye kazi yake ameamulia basi kwenda kuifanya vizuri. Huyu wanamuita WAKAZI. Ameamua kuchambua step by step nini ambacho kile Master J alikiongea, lakini nini ambacho wasanii wa Bongo wanapaswa kufanya. Kwa hiyo ameamua kwenda step by step ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaenda kumuudhi na hakuna mtu ambaye anaenda kupata lawama zote kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale katika tuzo za Trace Awards. Ikiwa tu lengo ni kwenda kuboresha ni katika nchi ya Tanzania wasanii wetu basi wazidi kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, ukuaji wa kimuziki, ukuaji wa kibiashara, kwa lengo tu na sisi hapa siku moja tuifikie standard ya ulimwengu. Yani zile live performance ambazo zinafanywa na kina Burna Boy basi zifanywe pia na wasanii kutoka katika nchi ya Tanzania. Sasa Mwamba ameamua kuaddress kile ambacho kilikuwa kinapaswa kifanyike kwa utaratibu mzuri, na amesema kwamba ataenda part 1 mpaka part 2. Utaratibu huu umekuja baada ya watu wengi zaidi basi kuongelea swala ambalo Master J amekuwa akiligusia na kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava wengi wao ni wabana pua. Je, wewe una lipi la kusema katika hili? Tuonyeshe comment yako hapo chini utuambie ni kipi ambacho Master J amekosea au kile ambacho amekisema alikuwa amepatia. Bye bye for now.